Kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na usimamizi wa maonyesho haya ya kila mwaka, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea na majukumu yake ya kisera, ikiwa ni pamoja na kusajili wanachama walioajiriwa na waliojiajiri kupitia mfuko mkuu na mfuko wa hiari, kuwekeza maeneo tofauti na kulipa mafao. Hiyo ndio kazi kubwa ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya hayo, maonyesho haya ambayo tunafanya leo tunaamini yataongeza ari na hamasa kwa wajasiriamali wetu mbalimbali. Mheshimiwa, kumekuwa na dhana ya kuwa ZSSF inasajili, inakusanya michango na inawekeza tu, lakini pia ZSSF hasa inasajili wafanyakazi wa serikali, lakini pia ZSSF inasajili hata wale wajasiriamali ambao wanafanya shughuli zao wenyewe binafsi. Kama ulivyotembelea kwa mabanda yetu, tumekutana pale na maafisa kutoka kwenye mfuko wetu wa hiari. Ule mfuko maalum tumeweka kwa wale ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi, hasa wale wananchi ambao wamejiajiri wenyewe au wameajiriwa kwenye sekta zisizo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ipo kwenye mpango maalum wa kuratibu programu mbalimbali kwa ajili ya wajasiriamali kwa kushirikiana na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEA, lakini pia kwa kushirikiana na mabenki mbalimbali zikiwemo benki washirika wakiwemo Azania na KCB. Tuna programu ambazo tuko kwenye pipeline za kusaini MOU, programu ambazo tunahisi zitasaidia wajasiriamali kupata fursa mbalimbali ili waweze kupeleka mbele biashara zao. Alikuja mwakilishi wa wafadhili wetu kutoka benki ya Azania pamoja na benki ya KCB na alieleza fursa ambazo zinapatikana. Tuko kwenye hatua za mwisho za kufanya nao makubaliano ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali ili waweze kusaidiwa kupitia mfuko wetu wa hiari. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe rai kwa wajasiriamali kuendelea kushirikiana na ZSSF kwenye shughuli mbalimbali mnazozifanya. Kwa kweli ushirikiano wenu utatuwezesha kuweza kukusajilini kwenye mfuko wa hiari ili muweze kujiwekea michango yenu kidogodogo kwa lengo la kupata mafao ya baadaye kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuja kutoa neno la shukrani na pia kukukaribisha wewe. Hivyo napenda kumalizia kwa kuwashukuru sana wadhamini wetu wote ambao nimewataja. Wadhamini wetu hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka wamekuwa kwa bega kwa bega na sisi. Kila tunapofanya maonyesho wamekuwa wanajitolea kuja kuweza kutudhamini. Kama tulivyoambiwa, wadhamini wetu ni Azania Benki, NHIF, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na benki ya KCB. Kwa kweli tunashukuru sana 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 kwa moyo wenu wa kujitolea, na niwaombe tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kukuza sekta ya hifadhi ya jamii, lakini pia kusaidia wajasiriamali ili kuweza kufikia malengo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa naomba uje tupatie nasaha chache.
ZSSF.